Itumbi ani nigangandere amambo gavala wolowolo. Imbavalolesi imbombo shavavomba imbombo imwachi luvomba mbombo.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Hili jambo linaniumiza sana akili yangu. Kitu cha muhimu ni kwenda tu kuomba msamaha kwa mganga Ndele na uongozi wa hichi kijiji, kueleza kila kitu kilichotokea, kwamba sisi tulihusika kumbaka yule binti. Kichwa changu kinawaka moto, haki ya Mungu. Lakini Tuku hataki tuende kuomba msamaha, inanibidi tu niende mwenyewe. Pote mbali, siogopi wala nini.
Komoni.
Komoni.
Dadu.
Kwani tunakimbia nini?
Tuko. Nimemwona Ruvanda kwa macho yangu mawili. Anatoka damu puani hadi mdomoni.
Wewe Abduli wewe, acha uoga wako. Ruvanda sana shakufa tayari.
Nimemwona Ruvanda hajafa, hajaumbika.
Hajaumbika. Acha uoga wako Abduli wewe.
Mimi sio mwoga Tuku, na akili zangu timamu. Nimemwona.
Unataka kuniambukiza ugonjwa wako wa uoga sio?
Tuku, mimi naona bora tuende kwa wazee wa baraza tukawaambie kwamba sisi ndo tulibaka.
Wewe unasema nini wewe?
Sasa we Tuku, kwa mganga Ndele kwenda kuomba msamaha hutaki, kwa wazee pia hutaki. Sasa unataka nini sasa?
Hebu acha mambo ajabu bwana. Mambo gani hayo? Wewe.
So unaniacha mwenyewe?
Twende.
Mambo ajabu.
Dadiana, naomba tupumzike kidogo. Yaani nimechoka. Unajua toka jana usiku tunatembea. Kwa hiyo nimechoka sana.
Basi sawa. Ila hata maji ya leo na ni masafi. Umeona raha ya kuwahi kwenye maji?
Ni kweli dada Diana. Sasa nimejifunza kitu. Hapa kila siku nitakuwa ninawahi ili niwe napata maji masafi.
Sasa hii inatakiwa tuwe tunawahi ili tuwe tupate maji masafi.
Ni kweli.
Komoni.
Dadu.
Dada Diana na Victoria, poleni na kuhangaikia maji.
Asante.
Mna habari?
Habari gani tena?
Ni kuhusiana na Amina. Amina amepotea hapa kijijini. Inasemekana ni siku 3 haonekani. Hivi hapa mnavyoniona, nimetoka zangu huko kumtafuta. Tulikuwepo na wanakijiji wengine tunamtafuta. Na mpaka sasa hajaonekana. Hapa nenda zangu nyumbani kupumzika.
Dadiana, hapa kutakuwa kuna jambo.
Jambo gani tena?
Amina na Wande walikuwa na ugomvi. Tena ugomvi mkubwa sana. Na Wande alimwahidi Amina kuwa atamfanya kitu kibaya. Mimi nahisi sasa Wande atakuwa ametekeleza jambo lake.
Hapana. Mimi siliafikiri. Hivi kwa muonekano wa Wande tu alionao, anaweza kumfanya kitu gani Amina?
Lakini Dadiana, katika mapenzi mimi nahisi atakuwa ameweza, kwa sababu mapenzi yana nguvu kubwa sana.
Hamna kitu kama hicho. Mimi siamini. Labda kama kuna jambo lingine tu ambalo linaendelea, lakini sio Wande.
Haya jamani, basi mimi ngoja nikapumzike.
Sawa Zuena. Sisi wenyewe ngoja tupeleke maji nyumbani, afu tuangalie jinsi gani tunaungana na wanakijiji ili kwenda kumtafuta Amina.
Haya sawa.
Tuondoke.
Komoni.
Dadu.
Daniel mwana wa mfalme, bila shaka unakumbuka lile agizo nililokupa kwamba dada yako Chiwelu hatakiwi kuolewa. Daniel mwana wa mfalme, mizimu ya kijiji hichi haitopenda hata kidogo swala hili kutokea. Nakupa agizo, kamwambie dada yako asitishe mara moja swala la kuolewa. Hili na kuagiza ukamwambie dada yako swala la kuolewa asitishe kabisa kwenye akili yake na kwenye moyo wake. Ilitakiwa iwe hivyo. Lakini kwa bahati nzuri mizimu imenionyesha jambo la heri na lenye nuru katika kijiji chetu. Daniel mwana wa mfalme, dada yako Chiwelu sasa muda umefika wa yeye kuolewa.
Allah. Allah. Allah.
Na anayetakiwa kumuoa Chiwelu ni kijana anayetoka kwenye ardhi hii hii ya Itumbi. Hivyo sasa muda wa dada yako kuolewa umefika. Inatakiwa aolewe na Keli.
Allah. Allah. Mganga Ndele. Umenifanya nicheke kwa mara ya tatu leo. Furaha ambayo inazidi. Nilipata wakati mgumu sana pale ambapo uliniambia maneno ambayo alinivunja moyo sana kuhusu dada yangu Chiwelu kipenzi, kwamba hatakiwi aolewe. Lakini kwa sababu nimelazimika kucheka tena. Nimefurahi sana kwa sababu huu utakuwa ni wakati ambao mimi nakwenda kujivunia dada yangu na anakwenda kuniheshimisha. Nilistahili heshima kama mtoto wa mfalme. Naona huu ndio muda mwafaka. Allah, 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 Allah.
Danieli mwana wa mfalme, mimi ni mganga Ndele amambo gavala wulowulo. Danieli mwana wa mfalme.
Keli nini? Eh? Unifuatafuata njia nzima ishina nini kwani?
Lakini Keli.
Lakini nini? Wande, msio makini. Sikutaki. Sikupendi. Na sikuhitaji. Jiangalie. Sitaki mazoea na wewe.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Komoni.
Dadu.
Karibu sana shangazi yangu.
Asante kijana wangu. Kuna kitu nimekutana nacho huko njiani. Naona kama ni neema na nuru, naona inaanza, naona kama inakaribia ya kijiji chetu.
Kitu gani hicho shangazi?
Nimekutana na chungu.
Chungu?
Mtu huyu alikuwa anatokea sana miaka ya nyuma, wakati si bado wadogo, na alikuwa akitokea lazima tulikuwa tunajua nuru imekaribia. Nimekutana naye pale, hakika nimepata furaha kidogo moyoni mwangu.
Baba aliniambia miaka kama 120 iliyopita kwamba kulikuwa na mtu huyu ambaye ni chungu, na aliniambia kwa karne hii siyo rahisi kuja kwa chungu, na chungu ujio wake ni wa nadra sana. Mimi nafikiri shangazi, hayo ni mawazo yako tu shangazi, maana neema ambayo tumebakiwa nayo ya kuleta nuru kwenye kijiji chetu ni mganga Ndele. Alinipa habari njema kwamba ili kila kitu kwenye hiki kijiji kiwe sawa, inatakiwa dada Chiwelu aolewe na Keli.
Kumbe ndio maana nimekutana na yule chungu. Inawezekana swala hili likapata ufumbuzi.
Lakini nilijaribu kuzungumza naye dada Chiwelu, hakuweza kunielewa kabisa.
Alikataa?
Ndio.
Sasa itabidi niongee naye, atanielewa tu. Lazima nuru ya kijiji wake tena. Hawezi kukataa. Mimi kama shangazi yake lazima atakubali.
Nashukuru sana shangazi. Mi najua ukiongea naye wewe atakubali. Lakini hata baba akisikia kwamba wewe ni sababu ya kuleta nuru kwenye kijiji chetu atafurahi sana.
Kabisa mwanangu, na itakuwa furaha sana.
Komoni.
Dadu,
Unaweza ukasimama.
Chiwelu binti mfalme, naiona neema kubwa sana juu yako.
Neema? Neema ya nini?
Hivi karibuni utajionea mwenyewe.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.